Chapesa.
Naam, habari mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, tunakutana tena katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Nimekamata kitonge hiki lengo tuchambue mchezo wa jana au nikufikishia habari za kimichezo zilizojiri siku ya jana pale uwanja wa KMC, Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Simba hakitoka na ushindi wa goli 1-0, goli lilopatikana kwa njia ya penalty. Nipo na mzee wangu mzee Side, nimemletea kitonge hasa tuchambue mchezo wa jana. Kwanza tutaanza na mchezo ulikuwaje, tutakuja pointi ya pili, penalty. Je, ilikuwa ni penalty sahihi? Na goli la Elie Mpanzu nayo lilikuwa ni sahihi? Tutapata maoni kwa mzee Saidi, mwana Simba Sports Club, yeye maoni yake, yeye maono yake atatuelezea hapa. Wewe mwanamichezo mwenzangu, tuendelee kutufuatilia, kushare, kusubscribe na kulike. Niko na mzee wangu mzee Side, mwana Simba Sports. Mzee niambie.
Shwari Ali Mnyope.
Ali Mnyope. Ali Mnyope ni nani kwako?
Ali Mnyope man the match mnasema. Lakini nilikwambia mimi ile Nilishalisema mapema sana nikikwambia Simba afungwi tena.
Uliongea. Simba Na wala draw hapati tena.
afungwi tena. Jamani, mwe mnachukua kauli zangu.
Ngoja kwanza. Afungwi tena na wala draw hapati
tena. Nilishawaambieni mimi. Niliongea mapema. Sasa majibu yanapatikana.
Yanaonekana.
Yanaonekana.
Dhahiri shahiri.
Sasa mimi nilikuwa natakiwa waseme wenyewe kwa kwamba da, huyu mzee anachokiongea kweli kiko sahihi.
Ni mule
Nilikwambia hivi, Simba hatoi draw, Simba hafungwi tena. Tuondokeni hapa. Nyie kila siku mwe mnachukua nyinyi. Sasa hivi nagu kwa nagu hiyo.
Kwa hiyo itake tusitake.
Hiyo ndagu kwa ndagu.
Kombe liende mnyama.
Yaani nakwambiaje hiyo ndagu kwa ndagu.
Tuanze na mchezo.
Haiwezekani nyie kila siku mwe mnachukua nyinyi tu. Ala.
Kwa hiyo mtake
Mtaka msitake. Ndio ile nilio kauli niliyowaambia Yanga bingwa anakusanya vikombe vyote. Watu wa Simba wameona hata tusikubali.
Hii kwa lazima.
Hii kwa lazima.
Lazima.
Hii tufunge kwa lazima.
Hadi mpaka man of the match kawa refa.
Nani Ali Mnyope? Wewe penalty gani?
Mzee tuje kwenye mchezo kwanza. Dakika za tuangalie mchezo ulikuwa namna gani kwanza.
Leta habari.
Dakika 45 za mchezo.
Wale walicheza mchezo wao ule ule wa Dodoma.
Wa Dodoma?
Ule ule. Wametuwini kwa kwamba watu wakabie juu, tusiwasogeze huku.
Wasije kwetu golini,
wasije, na wakija wanawakuta wamejaa. Ukigonga imemgonga mtu imeondoka. Ukigonga umemgonga mtu imeondoka. Afu tuondoke na spidi. Basi.
Lakini kama nafasi kipindi cha kwanza, kwa mfano Elie Mpanzu kama dakika 20 na pasi kutoka kwa Gwe, yeye kaja kapaisha.
Sawa.
Nafasi nyingi walizipata Simba.
Utulivu hakuna. Utulivu wenyewe hawana.
Utulivu wana Simba jana waliukosa.
Utulivu wenyewe walikuwa hawana. Mpaka wanafikia sehemu mpaka wanataka kugombana na golikipa, wanamwagia mimaji nini.
Bwana.
Mimi haya mambo ndo nayakataza yani. Tutafute magoli. Sikiliza, hata tungetoa draw, hata leo tumeshinda mechi ile. Lakini bado mbili ziko pale pale. Tunawaonesha wenzetu njia tunazozitumia na wao wanaenda nazo hizo hizo.
Kwa hiyo wao wakipita msifanyeje?
Msikasirike wala msiseme kwa kwamba Yanga sijui nini. Njia mnazozipita na wao ndo wanazozipita hizo hizo. Ndio maana nikasema hivi, laiti angekuwa Azam, laiti angekuwa Pamba au angekuwa JKT pale juu, sisi tungechukua ubingwa mapema, tungewashusha wale wote niliokutajia.
au JKT,
Lakini yupo mjanja mwenzetu, tabia zetu tunafanana na tunajuana. Hata utamshushaje yule?
Kwa hiyo si tabia za kucheza na
Hiyo sisi tunajuana. Hizo wewe sema zote, lakini sisi tunajuana.
Wanamopita kaka na wanamopita mpacha wako
Wewe unamwona Ali Mnyope Kazuga kwenda kumfuata yule Ball Boys, sijui mnaita Ball Boys.
Boys, yule kijana
Sijui alikuwa anamwambia nini pale, wewe sijui zunguka huku nini.
Yule pale sasa alikuwa, yani naona alikuwa analihitaji ile taulo.
Lile taulo. Kwanza taulo lina nini?
Lengo lao na imani sijui kulikuwa
Wameenda kuchukua taulo, alafu watu wengine hawajisikia hata kinyaa. Wewe jitu linajifutia majasho, wewe unaenda kubeba taulo la nini?
Hii inajirudia.
Cheza mpira babu, cheza mpira.
Mlipata adhabu hii tena mnarudia. Jana tunaona Mlope pale mnamwagea maji.
Bora mseme nyinyi waandishi wa habari, tukisema sisi mnasema sisi
Mgole pale yani mgole kipa anakuwa amani hana sasa.
Sio amani hana. Okay sawa, unaweza ukamtoa mchezaji kwenye mchezo au unaweza ukamtoa golikipa kwenye mchezo, sio kivile sasa. Mnafanya vitendo mpaka watu wote dunia yote inaona kwa kwamba wao wanachokifanya mimi nikwambie ule ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, ile penalti yenyewe si halali, mfungaji wa lile goli si halali.
Tuanze kwenye penalty.
Yaani hivyo vyote tumepata ushindi.
Penalty dakika 61.
Nisikilize, tulichokuwa tunataka ushindi tumeupata, lakini vile vyote vile sio.
Tufike sehemu tukubaliane.
Mpanzu kamogopa.
Yule Mpanzu, ngoja nikwambie. Sio yeye, kwani Mnyope alikuwa mbali?
Alikuwepo.
Sasa unasema hiyo ndio nilikwambia hivi, Simba hafungwi wala hapotezi.
Na pale ukiangalia ile penalti kwa wewe mzee Said unavyoiona.
We vipi? Nilikwambia Simba hafungwi wala hapotezi.
Hafungwi.
Ng'adu kwa ng'adu.
Sasa Tuizungumzie sasa ile penalti mzee Said.
Ndio hii. Ndio unaizungumzia nini?
Wewe ulivyoona.
Sasa? Sio penalti, nishakwambia sio penalti. Kwa sababu gani? Yule bwana alishaugonga mpira. Sawa?
Ndio.
Ule mpira ulishapita.
Ndio ukaenda kwa beki wake.
Ehe, yeye yule golikipa kalala. Baada ya kulala Mpanzu kabana miguu karuka. Bwana, tunasema mengi hapo bwana, acheni mambo yenu bwana.
Kabana miguu karuka.
Karuka.
Refa anasemaje?
Weka tuta.
Ili bwana.
Wale watoto wakaenda kumwambia Mnyope, Mnyope.
Kadi Na kadi zimetoka.
Tunajua tunacheza na Simba, Mnyope. Sasa lazima atoe kadi, si penalti. Penalti
Sasa kawagea wawili na mchezaji.
Yule aliyekwenda alikuwa analalamika ndo anamuita Mnyope, Mnyope. Ka Mnyope ndugu yangu, Mnyope. Hapo mechi zote za Simba zinasemwa sana baba.
Kwani ana kadi?
Ya nani imesemwa ya Tanga.
Nyope.
Umeona ya Tanga ile golikipa?
Nyope ana kadi.
Ana kadi, si alizikuwa anazinyopoa.
Ana kadi huku.
Sijui kama ana kadi.
Ana kadi.
Kwa hiyo maneno yangu yametimia hajatimia?
Yamekamilika. Goli la Elie Mpanzu.
Sio halali. Unalisemaje lile goli?
Chama anaenda kupiga, kabla hajapiga penalti.
Yule alishapita.
Mtu kaingia.
Alishapita zamani.
Kisheria pale inakuwaje?
Nyope alimnongoneza. Oya. Ukigongwa wai.
Ngoja mzee Said.
Kwani ukumuona anapita pale?
Lazima kwani hajamuona.
Linesman yuko wapi?
Yule kule kibendera kule.
Hata kama Mnyope yuko pale pale, Mnyope asimuone.
Mnyope tuseme pengine kamuonyesha kisogo.
Kisogo gani?
Huyu sasa yule alikuwa amekaa kule.
Kisogo, Mnyope alisimama wapi?
Yuko mbele ya Chama, yani yuko ubavu wa Chama hivi.
Sasa
Afu chuma kimetoka.
Mimi nilikwambia sasa hivi gonga tuondoke. Weka niweke. Chukua ni mimi niweke. Ondoa na mimi naweka. Yaani sasa hivi.
Kwa hiyo
yaani chuma wewe ukiweka ugoko mimi naweka chuma. Ukiweka chuma mimi naweka panga. Nikiweka panga mimi namalizia na shoka.
Nasikia Yanga walikuwa wanataka kucheza ule mchezo wenu wa jana, ndio maana mmepata ushindi wa
Yanga hata kama wamecheza iwe hawajacheza, Dodoma Jiji kule tumechukua moja. Na hapa Dodoma Jiji walikuwa wanachokitaka moja ile ile, na ndio maana walikuwa hawashambulii. Ila kama tungekutana nao tofauti, Dodoma Jiji walikuwa wanatusumbua, wangetufunga.
Mngekuta tofauti ya uwanja?
Tofauti na uwanja huu wa hapa nyumbani, walikuwa wanatusumbua vibaya mno. Mimi nakwambia waone vile vile wale jana. Waone vile vile. Lakini nakuhakikishia na nafikiri nilikwambia, niliongea na kiongozi mmoja wa Dodoma Jiji. Aliniambia kwa kwamba ni hivi, gari la Simba limewaka.
Ndio.
Na liko sawa sawa.
Ndio.
Na wale mabwana wamejipanga kila kona. Lakini kujipanga kwao wale mabwana, yule bwana ndo ananiambia.
Anakuambia kiongozi.
Kwenye simu naongea naye. Na ni ndugu yangu.
Familia.
Ni familia.
Sawa.
Lakini na ni kiongozi wa Dodoma Jiji, lakini wamechelewa. Angalia maneno wamechelewa. Wamechelewa vipi? Mwenzao kakaa juu. Wafanye kazi kumshusha
kule alipo.
Na sijampigia simu, unajua tangu amefungwa. Ningempigia simu unajua angeniambia nini? Nenda kaongee. Sasa sijataka hata kumpigia simu.
Nenda ukaongee ukaseme nini?
Nenda kaongee, nenda Najua kwa vyovyote vile angenilalamikia.
ukaongee kuhusiana na mchezo wa jana.
Siku hiyo anacheza na Yanga, naongea naye kwenye simu akaniambia, "Eh bwana mzee Saidi, niache kwanza, niache kakangu, niache." Mimi kweli ni mkubwa kwake. Niache, niache, niache. Anakata simu mwanangu. Dodoma Jiji wanawapelekea moto Yanga si wa kawaida. Nikasema safari. Lakini wale mjomba na shangazi huwezi kuwashangaa.
Dodoma Jiji na nani?
Sasa.
Na Yanga?
Mjomba na shangazi.
Kwa nini sasa?
Wale mjomba na shangazi.
Mkanda kule chuma tatu.
Ndio maana nakwambia
Na mabango yapo yanatembea sasa hivi 3-2.
Wale wanayatafuta. Wewe waache.
Waziri huko sasa hivi.
Mimi nakwambia hivi.
Kifua kina
Wale wa Mbeya.
Kuwa.
Wale wa Mbeya.
Kumbe
Yanga unajua ana tabia moja. Timu ya Yanga ina tabia moja. Akijua hili ni tawi langu, akiona kwa kwamba ana shida yule, anaweza akamnyanyua, lakini sio Simba. Simba babu wanakukomelea. Simba waliwahi kuwashusha nyota nyekundu. Simba waliwahi kuwashusha nyota nyekundu kama we uamini. Lakini Mtu wa mwisho kumfunga Nyota Nyekundu alikuwa Simba na alimshusha daraja, alimfunga 2-1.
Yaani kutoka Simba akamfunga branch yake, amemporomosha kabisa.
Mpaka leo timu imepotea ile.
Haipo.
Aliwahi kuwashusha Coastal Union. Huyo huyo Simba huyo.
Sasa Mzee Saidi, ile slogan ya kusema sisi magoli yetu hayana mbambamba, magoli yetu sisi ya kiharali, siku ya jana
sio kweli. Hali ilikuwa mbaya, tia maji tia maji, weka kati, twende tuondoke. Lilipatikana goli lingine. Mnyope angekataa ile penalti angefa, sio wana tabia ile wa kufanya hamna kitu anafuta. Tusingepata goli. Mimi nakwambia ukweli, Dodoma Jiji wajanja. Yule kocha si ndiye aliyetufunga akiwa Singida yule, alitupiga ngapi?
Chuma tatu.
Sasa kumbe wewe unashangaa nini? Na yule yule ndio kaenda kasababisha tukaenda tukasuluhu. Au umesa jamani, mwe mnakumbuka. Afu yule anatujua. Afu unajua jana penalti ile yeye alikuwa anapiga machupa ya maji anacheka kweli kweli.
Alitoa bwana. Mgole alitoa ile penalti.
Sio Mlope. Mgole yule golikipa mzuri. Sasa ngoja sasa nikukumbushe. Nikukumbushe. Yule ndio aliwahi kutunyima sisi ushindi, Simba inapotea. Yuko na nani na wale wanajeshi wa mpakani. Ile timu ya kule Musoma ile. Yule si ndio alikuwa anadakia kule Mgole. John Bocco kaenda kupiga penalti yule kaiondoa. Ndio sisi tunapotea, tunakuja Dodoma tunashinda goli na Dodoma Jiji hao. Tunashinda goli la mababa mababa, yani
ya kimabavu mpaka
yani ya kikekeke, timu yenyewe hamna. John Bocco anamfuata mtu anaenda kumuomba samani yule mchezaji waliomleta yule alikuwa anamuita mkata umeme au umesahau jina lake limenitoka mimi. Anambembeleza anamwambia chonde chonde, hamna mtu kwenye benchi, hamna mtu. Simba hiyo inapotea, wameuza wachezaji wote wazuri. Kina Lali Bwalya, kina Chama, sio kina nani, kina Miquissone, wote wameondoka. Yule mtoto yule mwingine yule nani yule wamemuuza. Sasa tumebakia yani hoe hae. Tunadanganywa, tunaambiwa tumeleta mtu anakata umeme. Yule mtoto mchezaji alikuwa anaitwa nani yule? Simba tumepitia mengi. Anakata umeme, yani hashiki hata gloves.
Ile nafasi aliyokuwa anaikamata
Msemaji wa Simba huyo ndio anasema hivyo. Anasema anakata umeme na nini sijui na nini bila kuzima umeme. Huyo kiungo hatari. Haya, mleteni. Mechi ya kwanza kaenda kucheza na nani? Sawa dogo. Mechi ya kwanza kaenda kucheza na Dodoma Jiji. Kapigiwa mpira na watoto wa Dodoma Jiji.
Ulimi umemtoka.
Ulimi huu anaomba sabu. John Bocco anamwambia samahani bwana.
Vipi mbona
tuendelee ndugu yangu, anambia hata Hapa siwezi, mimi natoka.
toboi dakika 90.
Sasa sijui John Bocco anajua Kiingereza mdogo wangu yule.
Anakiweza.
Anakiweza.
Anajua.
Kwa sababu yule mtu ndio kaja. Kiswahili hajui. Si alikuwa Msenegal yule, si alikuwa mnani yule. Hey, ibone. Si tumetokea kwenye mambo mengi.
Sasa jana bwana, ukiangalia ule mchezo pia dakika za nyongeza Dodoma Jiji wanapata kona kule. Sasa imepigwa
hilo hilo na msifu Mnyope. We, walikuwa wametukalia vibaya, tokeni tenu hapa.
Sasa ulijua yule anarudi.
We toka hapa. We wangerudisha pale. We wale walishaka vibaya.
Imewekwa kwenye kibendera.
Wameweka kwenye kibendera.
Ipigwe.
Mnyope akageuka. Mnyope akageuka akaangalia nani? Akaangalia kule akamuuliza kamisa wake vipi, akasema we maliza hapa hapa. Au wale wetu wakatawazisha maliza. Walimfunga Yanga oh. Maliza.
Ilikuwa imewekwa pale. Inataka kupigwa.
Yaani ile anaweka yule mtoto wa Dodoma Jiji anarudi nyuma kisengele nyuma ile anyanyue.
anarudi Hapo sasa kitu chekesha zaidi. Huyu kibendera huyu kapiga mpira yeye kabisa kautoa.
Usichelewe. Yaani wale wote watatu walitazamana. Mnyope aliangalia huku kwa nani? Kwa kamisa. Yule naye kibendera anamwangalia Mnyope. Yaani Mnyope alipopiliza tu filimbi, yani ile anaipeleka filimbi mdomoni, yule kaugonga mpira, toeni hapo sete mambo yenu. Tokeni tena mwendeni Dodoma huko mkahangaike.
Kwa hiyo ushindi wa jana Mzee Saidi mmebebwa.
Sawa.
Ushindi wa jana
Mbona tayari Real Madrid nani Barcelona anabebwa?
Hujanijibu.
Ndio tumebebwa.
Ushindi wa jana.
Sawa.
Mmebebwa.
Mbona tayari Real Madrid anabebwa?
Hujanijibu.
Nimeshakujibu.
Hujajibu.
Kwani sasa
Ushindi wa jana mmebebwa.
Ndio tumebebwa. Wewe unataki.
Mimi nimeuliza.
Sisi tumeshasema ng'adu kwa ng'adu na mjomba. We vipi?
Ng'adu?
Kulwa safa tena nawaambia bara kulwa na leo ukiteleza tu ndio bye bye, si mabingwa.
Tuje hapo hapo. Yanga Sports Club na yeye zidi ya Namungo. Jana kocha anaambia bwana Yanga sio kirahisi hivyo kutufunga.
Yule naye Juma Mgunda.
Tuyaache dakika 90. Wale walumendaku
Sawa, dakika 90. Wewe unavyozungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo leo.
Wagalatia wale. Wagalatia wale, mimi sitaki saizi kutoa kodi.
Unazoea kubaya.
Tunakoenda kubaya. Mtu anafungwa kweli, unaona mzee mbaya yule. Yule mzee anajua yule. Hata kama nayajua matokeo yangu, acha nikae nayo mwenyewe.
Yanatosha.
Yanatosha. Wewe, lakini jana nilikupigia simu nikakwambia bwana, Dodoma Jiji iwe isiwe, kwa lolote lile lazima wafe.
Sawa. Sahihi, uliniambia.
Lazima wafe.
Uliniambia.
Ili kusudi tuendelee kumsumbua Yanga, lazima tupate matokeo ya aina yoyote, sio ya kufungwa wala sio ya draw, ni matokeo ya kushinda. Ni moja. Sasa hivi tokeo ni hili ni ushindi tu mpaka mwisho.
moja, Kwa mechi zote Simba
ni ushindi tu mpaka mwisho, uwe wa kuomba, uwe wa lazima, uwe wa kutafuta, uwe wa kukanyaga, ni ushindi tu. Mimi ndo nakwambia tumechoka na sisi.
Lakini
tunataka tunyanyue kwapa. Vyovyote vile. Mimi bwana nampongeza Alimnyope vyovyote vile. Fresh tu Alimnyope.
Alichokifanya.
Ah, poa tu bwana wewe. Nini bwana, nyinyi mkaa kila siku mnashinda nyinyi tu.
Kwa hata kamati simwangalie.
Kamati mwangalia nini? Si penalti halali.
Nimeuliza.
Ah, sasa kagongwa.
Kwa hiyo ni sahihi.
Ni sahihi. Pepa kafurika pale.
Goli limeenda.
Sasa. We vipi? Ami nilivyoona tu Mpanzu kamuomba wa kwanza, kamuomba wa pili, kamuomba wa tatu. Nikachungulia mstari wa penati uko wapi? Haki ya Mungu, wewe amini, nilichungulia mstari wa penati. Nilivyouona tu nikajua Hapa kazi imeisha.
Hapa tayari. Yule.
Alafu Mpanzu akaugonga mpira ukatangulia mbele, nikajua oho. Hii hapa. He!
Kipa niweke hivi.
Niweke hivi.
Bana miguu.
Ah, niweke hivi. Ile ikaja sasa aliweka hivi. Mpanzu ndio wa mwisho.
Ndio.
Mgoli alishalala. Mpanzu ndio alikuwa wa mwisho. Kwa mwisho akabana miguu. Ushaona Mmasai anaruka ule mchezo wao hii.
Yule samaki kutoka kwenye maji.
Nikaona Ali Mnyope kageuka tu hata kupepesa.
Lakini wanasemaje upande wenzenu? Kilichofanyika sasa. Msirije kulalamika.
Ah, mtajua wenyewe. Kwani nyinyi mbona mnafanya? Ah, mtajua
Wamesema na nyinyi msije Kwenye mitandao mkaja mkalalamika.
kulalamika. Kupo. Ah, kupo. Kwani tusilalamike kwa sababu gani?
Wao jana wamekaa kimya.
Na wenyewe wapumzike.
Jana wamekaa kimya.
Ah, na wenyewe wapumzike.
Ila wao wamekaa kimya jana.
Wapi?
Wamesema fresh. Wacha familia ipite.
Yanga sasa hivi wako kimya. Unajua Yanga wanatafakari ni ubingwa sehemu gani tunaenda kuuchukulia, na ndio maana wako kimya, hawaongei chochote. Sasa subiri wachukue ubingwa, ndio utawajua midomo yao wale.
Haya yanafanyika hapa sasa ndio atakuja
yote. Awe subiri mechi ya mwisho ile Yanga bingwa ndio utasikia.
Tumaliza ile ya mashabiki wa Simba Sports Club kwa jana kilichofanyika kwa golikipa
Tutegemee huruma tu ya kamati. Ya kamati ya masaa 72. Tutegemee huruma yao. Kile ni kitendo ambacho sicho. Na mimi kila siku navisema. Ukiona timu haipati matokeo, tulieni, kunakuwa na sababu nyingi uwanjani. Lakini mnapofanya vurugu, huyo huyo mnamfanyia vurugu, kesho huyo huyo mnamfuata, mnamsajili. Umenelewa? Huyo huyo mnamfuata, mnamsajili. Kichuya tuliwahi kumzomea, lakini kesho yake watu wakamsajili akaja kufanya kazi Simba.
Ile goli moja
Kwa hiyo yani mimi nawasihi sana mashabiki wa Simba. Sisi tusilie na waamuzi, sisi tusilie na wanani wala wanani. Sisi tulie na viongozi wetu, watutengenezee timu full stop. Timu ikiwa nzuri inaleta matokeo popote pale. Simba mashabiki wao walikuwa wanasifiwa kwa ushangiliaji. Kwa nini? Timu ilikuwa inawapa wanachokihitaji. Sasa Simba sasa hivi matokeo yale wanayoyahitaji hawayapati, wameshachoka. Ndio maana unaona vurugu zile. Nyinyi wapigieni kelele viongozi. Tunapopiga kelele sisi msituone kama tunaichukia Simba, lasha. Tunatoa yaliyoko moyoni mwetu kwa kwamba sisi tunaumia. Hebu tutengenezeeni timu. Mkiuza mchezaji basi mleteni mchezaji mzuri. Si umeona wamewauza wale, wamemleta Chama. Kuna nani anayebisha?
Hamna.
Kuna nani mwingine anayeongea hovyo?
Hakuna.
Hakuna.
Kama mnasema Mangungu apepe.
Si wamesema kabisa Mangungu apewa miwili tena.
Kwa sababu Mzuri,
Kuja kwa Chama tu. Usajili mzuri, timu inaleta matokeo.
Sajili ndogo mmeweza kukava vizuri.
Sasa kumbe funga kipindi bana.
Mambo yamenyoka.
Mambo yamenyoka, unasemaje? Bado Tumuongelee Ali Mnyope.
Asante sana. Imetosha. Ali Mnyope, man of the match. Bwana, nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Simba akiibuka na ushindi wa goli 1-0 ambao sasa hivi yeye yupo kileleni pale, ana pointi 58, mtani wake nyuma akiwa na pointi 57. Lakini Yanga pia leo yupo uwanjani pale pale KMC dhidi ya Namungo FC. Nini kitakachotokea? Tukutane baadaye. Mimi ni ripota wenu, familia yenu. Ninachosisitiza usikose kulike, kushare na kucomment. Tunapatikana pia Facebook, Instagram na TikTok. Chapesa Media, habari ya mjini. Bye bye.